Nyote mnafahamu kwamba siku ya leo tunaadhimisha siku ya World Stroke Day, na lengo kubwa la hii siku ya leo ni kutoa elimu kwa jamii kuhusu huu ugonjwa wa kiharusi. Nafikiri wataalamu wetu hapa wamekwisha kueleza nini kinasababisha, utaepukaje, inatibiwaje. Tuna wataalamu hapa ambao nafikiri wameshawaelimisha, lakini pia wanaendelea kutoa hii elimu. Sasa kauli mbiu ya mwaka huu kwa kizungu inasema "Greater than stroke, let's do exercise." Yaani kwa tafsiri ya Kiswahili kwamba sisi watoa huduma wa afya ni wakubwa kuliko kiharusi, twendeni tufanye mazoezi. Hii ndio kauli mbiu ya mwaka huu katika maadhimisho haya ya siku ya kiharusi duniani. Labda niwape tu pia takwimu chache kuhusu tatizo hili katika hospitali yetu hapa Mloganzila. Kwa takriban kila siku, kwa siku moja tunahudumia jumla ya wagonjwa kati ya 140 wakati mwingine mpaka 170 ambao wana matatizo mbalimbali ya mishipa ya fahamu na ubongo. Lakini kati ya wagonjwa wote hao tunaowahudumia, asilimia 60 ni wagonjwa wenye tatizo la kiharusi. Hapa kwa tafsiri rahisi ni kwamba wakiona wagonjwa 10 hawa wataalamu wetu, kati ya hawa wagonjwa 10, wagonjwa sita wanakuwa na tatizo la kiharusi. Kwa hiyo na nyinyi mtaona kwamba tatizo hili ni kubwa na tatizo hili lipo, lakini tusikate tamaa, wataalamu tunao. Tukiangalia kwa wagonjwa hao niliotaja ni wagonjwa ambao tunaona kwenye kliniki zetu, yani wagonjwa wanaokuja na kuondoka. Lakini kwa wagonjwa wanaolazwa ndani ya hospitali kwa siku, hawa wagonjwa wa kiharusi tunapokea kati ya wagonjwa 5, 6 mpaka 7 wakati mwingine. Ni takwimu kubwa, na sisi kama hospitali ya taifa baada ya kuona hayo ilibidi tu strengthen au tuboreshe utoaji wa huduma kwa wagonjwa wetu wa stroke. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumefungua, kuna unit au kitengo maalum kinachoshughulika na magonjwa ya stroke. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa wananchi kwamba endapo kuna mgonjwa mwenye hili tatizo, na ili aweze kutibiwa na kuwa na matokeo chanya ya katika matibabu yake, ni vizuri mgonjwa huyu awahi sana kufika hospitali. Pale inapotokea kwamba mgonjwa amepata stroke lakini amekaa siku 2, 3, 4 kabla hajatufikia hapa, mara nyingine inakuwa si rahisi sana kutibu na kupata nafuu kwa haraka.